Bana, tulizungumza jambo moja kubwa sana juu ya BMT kama vile kutouelewa uchaguzi wa TFF kwa rais ambaye anataka kugombea tena kwa awamu ya tatu, ikiwa amekwenda vipindi vya miaka minne minne, jambo ambalo haliko kikanuni wala haliko kisheria na BMT hawabariki hilo jambo. Lakini mambo bado yameendelea kuwa mengi kweli kweli. Kuna story za Young Africans kupeleka mapingamizi yao, lakini inaonekana kama vile yamepigwa kapuni hivi. Lakini je, yamepigwa kapuni kwa hoja? Utakwenda kumsikia Dominic Salamba hapa, ataeleza yote kwa undani zaidi. Lakini pia kuna mambo mengine ya wanasheria takriban watano kujitokeza kwenda na wao kupinga uchaguzi huo unaotakiwa kufanyika mwezi wa 8. Mambo ni mazito kweli kweli. Tunakwambiaje, hii haijaisha mpaka iishe. Dominic Salamba, kwanza uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa yani.
Ndio?
Niko bie wanasema.
Ebane.
Nimetulia, niko safi, hali ya vizuri, nafanya kazi kwa nguvu, lakini pia nalala katika magodoro ambayo yana ubora wa hali ya juu, na kubwa zaidi unapopewa punguzo la 15% sio mchezo.
Yes. Ndio. Yes. 15.
Maana yake ni kwamba kama ilikuwa ni 200,000, maana yake umeondolewa shilingi 60,000.
Yes. 60,000 bana.
Utakwenda kulipa 140,000. Sasa hiyo ofa unakwenda kutoa wapi?
Ni ofa kubwa sana Domi.
Ofa kama hiyo huwezi kupata. That's why
Lakini sio hivyo tu, utapata pia na mto wa kulalia bure na handbag pia bure.
mto na handbag ikiboko miaka 8 ni hatari.
Warranty sasa ndo wamevunja. Yeah. Yaani unanunua godoro wewe Domi, mjukuu wako bado analikuta.
Ala.
Bana Salama, nataka tupige story kidogo juu ya taarifa zinazoendelea za wanasheria takriban watano kwenda kuzuia uchaguzi wa TFF.
Yeah.
Nataka utuambie hili limekaaje na linatupa picha gani kuelekea kwenye uchaguzi husika?
Nafikiri ni mwendelezo wa wadau wa soka, wadau mbalimbali kuendelea kupigania haki na usawa katika kile ambacho kinakwenda kuonekana kwenye uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Yes. Okay.
Unajua watu wanapoona vitu haviendi vizuri, ni rahisi kuweza kuona watu mbalimbali wakaweza kujitokeza.
Yeah.
Hawa ni mawakili watano ambao wapo katika ile Haki Kwanza Advocates.
Okay.
Wameona hapana, ifike hatua na wenyewe kama wakiwa wadau wa kuweza kusimamia misingi ya sheria na kanuni waweze kujitokeza na kuweza kuiomba BMT iweze kusimamisha uchaguzi, kwa maana kwamba wanahisi kwamba wanaona kwamba uchaguzi huu kuna sifa nyingi za msingi zimepungua ambazo zinakwenda kutoa uhalali wa uchaguzi kuweza kufanyika. Kwa hiyo wameandika barua yao, wamepeleka BMT kwa maana kwamba waweze kuomba iweze kuingilia kati kwa maslahi ya kuweza kulinda sio tu sheria, sera na kanuni ambazo zimewekwa katika kuregulate au katika kuongoza tasnia nzima ya michezo yetu, michezo na vyama vyake vyote ambavyo vinazunguka.
Okay. Dominic Salamba, unafikiri jaribio hili linaweza kutimia kwa asilimia ngapi? Na je, hawa wanasheria wana haki stahiki ya kufanya hiki ambacho amekifanya? Ndiyo maswali mengi ambayo watu wengi wanauliza juu ya wanasheria hawa kwenda kuzuia uchaguzi huo.
Nafikiri unapozungumzia haki wanayo, maana haki ya kimsingi ya katiba, kila mwana Mtanzania ana haki ya kuweza kutoa malalamiko yake, cha msingi tu aweze kufuata channel ambazo ziko sahihi.
Okay.
Lakini pia nitaka kuambia katika kipindi kilichopita kwamba vyama vyote vya michezo na taasisi zake ambazo zinahusika vyote viko chini ya BMT.
Yeah.
BMT wana sera ya michezo ambayo ipo. Kwa hiyo kila unalolifanya lazima liweze kucomply, yani liweze kuendana na sera ya michezo iliyopo, kanuni na taratibu. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwamba wana haki kubwa kuhakikisha kwamba haki inaweza kupatikana.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu wameweza kutoa hoja, wametoa hoja zao. Cha kwanza wameweza kuona kwa namna gani ambavyo taratibu zimekuwa zikivunjwa.
Sawa.
Ukiangalia hii kanuni ya uchaguzi ni kanuni ya mwaka 2021 ndio iliweza kutengenezwa kwa maana kwamba rais aweze kuongezewa muda iweze kuwa mihula mingapi? Mitatu.
Mitatu.
Wakawa, lakini pia hata issue ya endorsement ndio ilikuwa imekaa pale. Lakini je, badala ya hiyo kanuni kuweza kuwa imetengenezwa, je, imepata baraka ya mamlaka husika? Ndio mchakato wa msingi. Lakini pia ukija kwenye katiba ya Jamhuri ya Tanzania inatoa haki ya kila mtu kuweza kuchagua na kuchaguliwa.
Na kuchaguliwa, okay.
Kwa hiyo inapotokea kiongozi aliyeko madarakani katika taasisi anaweza kwenda kumiliki endorsement ya 46 na ikabakia moja, manake hapo anakwenda kuminya haki ya wengine kuweza kuchaguliwa, kitu ambacho ni kinyume kwanza na katiba mama, lakini pia ni kinyume na misingi tuliyojiwekea. Kwa hiyo hoja za msingi wanazo, lakini pia utaratibu wa kuweza kwenda katika mihula mitatu BMT wameweza kuweka wazi katika sera ile na nafikiri na namba 34(2) wamezungumzia pale wazi kwamba kama chama kitakuwa kinaongozwa kwa mihula mitatu, maana yake mtu anaweza kugombea mara tatu, kwa maana aende mpaka miaka mingapi?
Yes.
Mpaka miaka 9, kwa maana mitatu mitatu mitatu.
Mitatu mpaka mitatu, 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 9.
Lakini kama itakuwa chama kinakwenda katika miaka 4, maana yake anakwenda kugombea katika mihula miwili.
Miula miwili kwa maana minne minne 8.
Kwa hiyo leo unapokuja na mabadiliko ya kanuni za uchaguzi, Maanake ilikuwa ni lazima ipite kwenye kanuni mama ambayo ni kwenye sera ya michezo.
Okay.
Kwa hiyo mawili, aidha sera ya michezo ibadilike au nyinyi mbadilishe nini utaratibu. Sasa sio rahisi kuweza kuchange sera ya michezo kwa matakwa ya chama kimoja.
Yeah.
BMT wanasimamia vyama vyote na asasi zake ambazo zinahusiana na swala za nini ya michezo. Kwa hiyo nikiwaangalia wana hoja za msingi. Leo hii wagombea wote waliogombea wanne, ukitoa mgombea mwenyewe ambaye ndo rais anaenda muda wake, wote wamekosa sifa ya kuwa na endorsement.
Yeah.
Kwa nini wamekosa sifa? Kwa sababu endorsement zote zimeweza kuchukuliwa na mtu mmoja, kitu ambacho ni kinyume na taratibu za uchaguzi. Kwa binafsi nimesoma yale matakwa yao ya kimsingi, nimeona kwamba kuna hoja, lakini pia kuna swala lingine ambalo wamezungumzia, swala la kuanza kampeni mapema. Wamemnukuu kiongozi mmoja ambaye nafikiri mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kilimanjaro, ambaye alitoka na kuzungumza kwamba walikaa kwenye kikao chao, mkutano mkuu, na wakaweza kuamua waweze kumpitisha mtu mmoja. Hasa kama mlikuwa mmeamua kumpitisha mtu mmoja, uchaguzi wa nini sasa? Lakini je, ndio misingi na matakwa ya sheria zote za uchaguzi? Hata kama patakuwa na mgombea mmoja, ni lazima taratibu ziweze kufuatwa. Kwa nafikiri wao kama walikuwa wanaamini kwamba kiongozi aliyopo anakidhi vigezo, kwanza wangesubiri muda, lakini mbaya zaidi, kwa mujibu wa taratibu havikizi, na hiyo kanuni ambayo wanaitumia ya uchaguzi maana yake ni batili kwa sababu haijathibitishwa na kupata baraka zote kutoka BMT.
Yeah.
Kwa binafsi nafikiri hawa wanasheria wana hoja za msingi, na kwa sababu BMT ni chama ambacho kina regulate, kitakwenda kuangalia na kuona haya yote, lakini pia kwenda kuhakikisha kwamba kama kuna hoja za msingi basi uchaguzi uweze kuahirishwa mpaka wakati mwingine.
Bwana Dominic Salamba, bado nataka tufahamu vizuri kwa sababu tulizungumza hapa kipindi kilichopita juu ya BMT kuingilia uchaguzi na kuweka mikakati yao, lakini bado maswali ya wananchi na wasio watu wa mpira wanasema hivi kama vile viashiria vya kuingilia uchaguzi, sababu BMT ni mamlaka ya kiserikali. Maswali yapo yamekuwa mengi mno.
Naendelea kutoa shule nyingine kwa mara nyingine. Unapozungumzia taasisi na vyama vyote vya michezo, miongozo yake lazima iweze kureflect miongozo ya nchi.
Yes.
Ni kama leo unapokuja kuwekeza katika nchi yetu, lazima kile ambacho unakuja kuwekeza lazima kireflect na sera za wizara husika, lakini pia na sheria na kanuni za nchi, sababu kila nchi ina utaratibu wake.
Yeah.
Leo ukienda huko Saudi Arabia, ukienda Marekani, kila sehemu wana misingi, kanuni na taratibu ambazo wanaweza kujiwekea.
Okay.
Sisi kwetu anaye regulate bila kuwa na chombo kama kile, maana kila mmoja angeweza kuja na mambo yake na tamaduni zake akaweka.
Yeah.
Kwa hiyo haiwezi kuwa nchi, haiwezi kutawalika.
Okay.
Kwa hiyo serikali ina wizara ya michezo ambayo inasimamia majukumu mbalimbali, lakini pia ina baraza la michezo la taifa.
Sawa.
Lengo nini? Ni kuweza kuhakikisha kwamba vyama vyote vinavyohusiana na michezo vinafanya majukumu yao pasipo kwenda kinyume na misingi ya taifa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo wewe ukiwa na chama chako, hakikisha kwamba panga taratibu zako, sheria zako, lakini zisiende nje ya kile ambacho sheria mama au sera inayotuongoza inavyosema.
Okay.
Kwa hiyo BMT kazi yao ni kuweza kuona hiko ambacho mnakifanya kinaendana na matakwa ya sera zetu na sheria zetu. Ni hapo tu. Kama kinaendana, hawawezi kuwapangia.
Okay. Yes.
Unaona, kama kiendani wana wajibu, kwa sababu hivi vyama vinasajiliwa kwao wao, wao ndio wanaosajili mabadiliko yoyote. Na hata leo hii ikitokea michakato ya mabadiliko ya uendeshaji wa timu ya Simba na Yanga na timu nyingine, lazima BMT wahakikishe kwamba hayo mabadiliko yenu yanakwenda kumiti mahitaji ya taifa.
Okay.
Unaona? Maana bila hivyo itakuja kutokea atakwambia mimi nakwenda kuichukua timu fulani, nakwenda kuchukua hisa 90%.
Yes.
Kama hakuna FCC, kama hakuna BMT, maana yake watu wataamua tu kutumia pesa na mamlaka yao na nguvu zao kuweza kuchukua. Kwa hiyo hivi vyombo vipo kwa ajili ya kuregulate, sio kumuonea mtu, kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa.
Yeah.
Ukiwa ndio maana ukiangalia uchaguzi uliopita, mbona watu hawakulalamika? Sawa, uchaguzi wa 2017 umefanyika tarehe 12 Agosti, ameingia madarakani Karia, ulisikia kuna pingamizi lolote?
Yeah. Hapana, hapana, hapana.
Hukusikia. 2021 ulisikia? Kwa nini?
Hapana.
Kwa sababu yale ambayo walikuwa wanayafanya yalikuwa yapo kwa mujibu wa taratibu.
Yalikuwa yako kwa mujibu wa taratibu. Yes.
Lakini ikitokea kwamba hakuna taratibu, ni lazima serikali au hizo organi nyingine ziweze kuingia na kuja kutafuta haki. Hawa mawakili ni Watanzania, hawa mawakili wanaweza kuwa wanawasimamia baadhi ya watu. Je, wao hawana haki? Kwa hiyo wana haki ya kutaka kupata majibu ya msingi. Ndio maana wametoa hoja zao, Lakini pia wakatoa na wasiwasi wao na wakatoa na maangalizo yao nini kifanyike kuhakikisha kwamba uchaguzi huu hauendi kuchafua taswira ya mpira, hauendi kuchafua taswira ya utawala bora, hauendi kuchafua mamlaka nyingine, ili uweze kufuata misingi ya sheria na kanuni ambazo tumejiwekea.
Dominic SALAMBA, tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatujamaliza na Banko, kwa sababu Banko anaendelea kuhakikisha maisha ya kila Mtanzania yanakuwa salama, kwa sababu hamna kitu kibaya kama asubuhi unaamka unajisikia mwili mzima umechoka, unachelewa mpaka kazini kwa sababu tu ya uchovu. Banko ameamua kukata kabisa hayo matatizo kwa kuyaleta magodoro yenye ubora wa hali ya juu, lakini na punguzo kubwa hasa kwenye msimu huu wa Sabasaba.
Leo hii nimeamua kuja na ndugu yangu Dr. Bravo Alfred Mchina.
Yes.
Alikuwa akilalamikia kwa siku nyingi, kila akiamka asubuhi kiuno akifanyi kazi.
Yes.
Unaona, na kutengeneza mgogoro.
Ndio.
Nikamwambia unachelewa. Issue sio si nini, si bundi usiku, issue ni godoro unalolalia. Kwenda kukuta na kuna godoro ambalo sio lilinunua wapi. Baada ya kumuuliza meza alinunua godoro maeneo ya Malendego.
Okay.
Sasa kwa godoro Malendego ndugu yangu, nikamwambia njoo leo uweze kuja kuona magodoro.
Malendego napata godoro gani mwa?
Kwa amefika hapa leo sio kupata godoro, kuja kupata dawa.
Ndio.
Kwa maana ukitumia magodoro ya Banko, whether iwe ni Banko Royal, iwe Arusha Deluxe, iwe Super Banko au Victoria, maana yake unakwenda kuondokana na matatizo ya uchovu, mgongo, kiuno na maumivu ya kichwa, na hata kuhallucinate, kuota yale mandoto ambayo hayako sawa.
Yes. Yes. Iwe Victoria.
Kwa binafsi nafikiri ni miongoni mwa watu ambao nimeweza kushuhudia kwa vitendo, kwa sababu nimechagua kulalia Royal Banko.
Yeah.
Tokea nimeanza kulalia, usingizi wangu ni mzuri, nikiamka nina nguvu na kuweza kutimiza majukumu yangu, lakini pia hata kumbukumbu yangu iko vizuri.
Yeah.
Na leo hii unaweza kukaa na kuweza kunioji hapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana.
Bana, ni Dominic SALAMBA, huyo ni mchambuzi wa mpira wa miguu. Umepata kusikia mengi na mazuri akiyazungumza hapa. Na sisi tunaendelea pia kukupatia taarifa zilizokuwa bora, lakini tunazingatia ubora huo kupitia Banko. Banko bwana ni wazalishaji na wasambazaji wa magodoro aina mbalimbali, Yanko Banko Royal, lakini bila kusahau bwana kuna Super Banko Victoria pamoja na Arusha Deluxe. Karibu ili tuweze kukupatia kilichokuwa bora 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 zaidi.
Kidogo babe, samahani sana. Samahani.
Kwa heri.
Samahani.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.